Maduka si lazima uwe na takwimu, mwenyekiti.
808, Mheshimiwa Mwenyekiti.
808.
Mheshimiwa, ndio. 808.
Kwa hiyo ndio ambao walikuwa wamepisha ujenzi kwa wakati huu.
Aha, ndio.
Kuna mgogoro sasa kati ya wale ambao wamekosa na watu wenye ilani. Yaani twende hatua kwa hatua ili kila mtu awe na uelewa. Ni mmoja kati ya watu waliostahili kupata, tunatakiwa tupate orodha yao. Hilo la kwanza. Na tuone ilani zao, tuzikague, ni ilani original ama ilani fake. Maana mimi ninazo taarifa kwamba kuna watu pale jiji ukienda ukitoa mshiko wanakuandikia na ilani. Kwa hiyo kuna watu mjue mna ilani feki na kuna watu wenye ilani original. Mimi nitakachokifanya kwenye wale watu 802 nitapitia na Mr. Kibamba jina kwa jina, kwa sababu mliandikwa kwenye kitabu, jina kwa jina, jina kwa jina. Kama una ilani original uko kwenye kundi la kwanza la watu 802, lazima haki yako upewe. Lakini kama wewe tukipitia ilani yako tukagundua, na mimi taarifa nazo, kuna watu mmenunua vyumba, mmefojiwa ilani na maafisa wetu pale pale wa jiji, na mmetoa fedha za kutosha. Mtu mwingine kaniambia mpaka milioni, mwingine kapigwa milioni 5. Hao sasa na ilani zao watabidi tukae nao watuambie nani aliyewakabidhi ilani hii. Baada ya kuwa tumeshajua nani, tutachukua yule mtuhumiwa wako na wewe ni wakabidhini kwenye mamlaka za kisheria ili haki yako ukaipate huko. Sasa hoja ya watu walioongezeka 219 ambao hawakuwa sehemu ya soko lakini ni wafanyabiashara, huo utakuwa ni mjadala mwingine, ni hoja nyingine. Kipaumbele kwanza kwa watu 802. Lazima tufanye verification. Tutafanya verification ya watu 802 jina kwa jina, jina kwa jina. Kama umo kwenye kitabu hiki na una ilani yako original na kwenye kitabu umo ulisainishwa, tunataka tuseme, kwa sababu vyumba vilivyoko na utaratibu ni kwamba lazima wapate hawa 802 kwanza. Alafu ilani yako feki tunakuweka hapa pembeni. Haya, tuambie ilani hii ulipewa na nani? Na fulani fulani, njoo kaeni hapa. Tutakwenda mpaka majina 802. Si ndio haki? Soko lina vyumba vingapi Kibamba?
1300 390 na kidogo 65.
1390, 1365. Wafanyabiashara walioomba ni wangapi?
Hapana,
Walioomba kwa ujumla
walikuwa zaidi ya 3700.
3100.
zaidi ya 3700. Kwa hiyo ukiniambia mimi kwamba soko litatosheleza wafanyabiashara wote ni uongo, na nitakuwa nasema uongo. Lakini pia kama watu wameshindanishwa kwenye mfumo, ndio utaratibu wa serikali. Lakini wale serikali inachosema haki ya wale waliopisha, wale lazima wawemo. Baada ya wao nafasi zilizobaki, kumbukeni wao wako 800 na ngapi? Na mbili. Vyumba viko ngapi?
1365.
Kwa hiyo 802 ukitoa 1100
Mia, yani viko vyumba 555 vinabaki wazi.
kutabaki vyumba 555. Wakakuchukulia fedha yako, msaada wangu mimi, njoo niambie ukweli kwamba mkuu, mimi nilipigwa. Kama nilipigwa, huyu jamaa nirudishie hela yake. Huo ndio msaada nitakao. Mimi nitakuitia mtuhumiwa wako, nitamwandikisha, bwana, kweli ulichukua? Ndio. Shilingi ngapi? Milioni 5. Sasa tuingie mkataba wa namna utakavyorejesha fedha ya huyo mtu kwa sababu umemdhulumu. Na kuandikisheni mkataba wa kisheria. Baada ya hapo anatakiwa kukurejeshea fedha zako kwa sababu ni wizi.
Akikataa nampeleka kwenye vyombo vya dola, tunampeleka mahakamani. Sasa serikali ina njia nyingi za kujua, na hiyo mikataba yote sisi tunajua, na kuna wengine walishakuja kunionyesha kwamba mkuu, mimi nilishapigwa ila nisaidie. Kwa hiyo wewe kama umepigwa, wala usipoteze muda, njoo niambie kwamba mimi nina ilani feki, mkuu, naomba msaada wako, fulani kachukua hela yangu, mimi nitakusaidia.
Tukaondoa watu kwa utaratibu ambao mwenyekiti kaueleza, tulishirikiana hatua kwa hatua. Na mimi kwa dhambi hapa katikati palitokea kitu kibaya, na baadhi ya maofisa wa ofisi yangu walishiriki kufanya dhambi mbaya. Kuna watu walijaribu kuchezea hizi ilani, walichezea hizi nini? Yes, wakajua, labda walijua hatutarudi, lakini ya Mungu mengi. Jamani, picha zenu tunazo, saini zenu, daftari lile bichi la kuandika kwa mkono tunalo, liko pale, tutapitia hapa. Na ilani feki hizi hapa, hizi. Hawa wote hawa ndio watu wanaosumbua kutupigia kelele. Katika hali ya kawaida jamani, vyumba viko 1360 na ngapi na tano. Watu wetu wako 802.
Tunakosaje?
Tunagombana wapi? Yaani tunagombana wapi?
Tumegonganishwa.
Yaani kuna vyumba vya ziada 555. Tunagombana wapi? Lakini kanuni yangu ya kwanza ni kwamba wale wote 802 lazima wapate. Wako wenzenu wameuza ilani na majina tunayo na ilani tunazo. Yaani kuna mtu kaomba chumba, mimi naitwa Kiomoni Kibamba, ameambatanisha ilani inaitwa Saidi Mtanda. Huyo unampa? Ndio watu tumeandika njoo tukuhoji tujue ukweli wako. Hakuna mfanyabiashara mwenye ilani halali atakayekosa eneo la kufanyia biashara, hayupo na hatatokea. Wale wenye ilani halali leo na kesha na nyie hapa, mmoja baada ya mwingine. Leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo nawasikiliza hawa hapa, sitoki mpaka mtu wa mwisho atoke hapa.